Jovita Justiniani kutokea Bujuruga.
Kutoka wapi? Ndio.
Mimi shida yangu nilikuwa nasumbuliwa na maji, na mapepo. Shalom. Mi kwa kweli nilikuwa na matatizo, nina miaka kama 4 nasumbuliwa na mapepo. Mimi kianzio cha mapepo hicho mimi nilikuwa pale kwa baba yangu, akanipa sehemu ya nikajenga pale kwenye sehemu ya wazazi wake, ndo akanipa shamba. Kwa hiyo matatizo yangu yakaanzia hapo hapo. Kwa sababu mimi sina mama, pale kuna mama wa kambo. Kwa hiyo wakaona kwamba baba ananipenda sana, wakaanza kusema kwa hivi huyu mtoto mbona nampendelea wakati ni msichana. Basi tukakaa hivyo hivyo, nilipokuwa naenda kwa baba kuangalia wazazi wangu, mama kambo anasema eti kwamba mimi ni mchawi, nimemroga baba. Basi matatizo yakaanzia hapo. Baadaye baba akanipa sehemu, akasema kwamba nitoe ile nyumba kwa sababu baba ameshanipa sehemu, na wakati pale baba alikuwa amenipa ili nijenge, baada alikuwa hajanipa sehemu. Baadaye akaanza kunipa, akaanza kuniuzia hapo sehemu kidogo kidogo. Sasa hapo vita vikaamka. Shalom. Basi kwa hiyo hapo ndo wakaanza vita hapo kwenye familia, tukakaa hapo, akasema kwamba nitoke, nitoke, na mimi nikakataa. Wakamshawishi baba, wakamwambia kwamba eti na sisi tuuzie. Baba huyo akawauzia sehemu ambapo kuna nyumba yangu. Sasa baba akaniambia kwamba eti nitoe nyumba yangu, na mimi nikamwambia baba siwezi nikajengua nyumba, sina uwezo wa kujenga. Basi kwa hiyo hapo yakawa marumbano kweli. Nikasema baba, kweli wewe ndio uliyenipa, mimi unataka nijengue, mimi niweke wapi? Basi wakakaa hivyo hivyo kweli, wanamsumbua baba eti kwamba nitoke, na mimi nikaamua nikasema kwamba mimi baba siondoki, mpaka nikatoa hatua nikaenda kuambia nani kule ambao ni wanamsaidizi, wakamuita baba. Baada hapo baba akawa na matatizo ya kufungwa, wakamfungwa baba. Sasa walipomfunga baba kwenye familia wakanifanyia vikao eti kwamba mimi niondoke baba.
Ndio. Ulikuja hapa na matatizo gani?
Mimi nilikuja hapa, nilikuwa nimekuja kwa sababu ya mapepo yalikuwa yanaingia.
Baada ya maombezi hali yako ikoje?
Bado maombezi nilikuwa nimepesha pona. Nilikuwa nimekuja nimenangatwa na nyoka, lakini sasa hivi nimesha pona.
Haya jamani, Kiswahili tu ndio kinasumbua hapa, lakini muujiza ni mkubwa. Amina. Muujiza ni alikuja hapa na shida kung'atwa na nyoka, amesingizia kwamba ni mchawi, lakini baada ya maombezi yuko shwari kabisa. Acha jina la Yesu libarikiwe. Yesu akupe uzima, akuokoe na nyumba yako, kila laana wanaokulani, baraka za Bwana ziwe juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio. Yuko wapi naye tumuombe? Sogea tukuombe. Naye ameng'atwa na nyoka?
Mungu na tumbo linamsokota.
Anaye ameng'atwa na nyoka? Yaani nyoka na wang'ata wote?
Juza alimtemea, yani nyoka mimi zilikuwa zinakaa zinaningata mara kwa mara. Sasa hivi na nyoka kama 10 zinaningata.
Jamani, nyoka 10 zina hizi nyoka za kichawi sio? Ehe.
Shalom. Huyu hapa Joanita ni mimi ni ndo nyumbani kwetu huku.
Sogea. Ehe. Sogea.
Huyu dada tulimkuta nyumbani kwao. Kwanza tulikuwa tuna makanisa ya nyumbani. Akaalikwa akaja kwenye kanisa letu la nyumbani. Tulipofika wakati wa kuomba pale kwenye kanisa letu la nyumbani, dada akaanguka. Alipoanguka sisi tukamnyamazia. Sisi tukaendelea kukanyaga. Kanyaga dada analia, kanyaga dada analia, kanyaga dada analia. Baadaye tukamtoa kwa sababu ametusumbua, tukamweka nje. Tukamaliza maombi tukamuita. Ehe, kulikoni? Akasema mimi nimeenda kwenye makanisa mengi lakini haya yote unayoona sijawahi kuyasikia. Haya. Tukamuita, tukamweka nje mimi na kiongozi wangu, baadaye tukamwalika. Sasa hapa tumeomba. Cha msingi twende kwenye kanisa. Tukamvuta akaja hapa. Alipofika hapa kwenye maombi ya saa 2, kelele zikawa kelele. Kukonyaga kanyaga analia, kanyaga na kumweka, akasema hapo umekuja ngoja uchemke. Akachemka. Tulipotoka hapo tukamuita tena. Sasa umesikia? Huku uliko mambo yamekuwa, njoo hapa sasa uje upate muujiza wako. Akaja hapa. Tulipofika sasa tukamswesi. Kwa nini inakuwa hivi? Akaja kutueleza kwamba pale nyumbani kuna baba fulani ni ana mambo yake ya miujiza miujiza, amejenga karibu naye. Kumbe anafanya timbwili, huyu hapa wanamtumia nyoka ili ziweze kumua, aweze kuhama pale. Na anayefanya hivyo ni mamake wa kambo, anatumia huyu hapa ili huyu hapa ahame pale ili wamuuzie huyu. Tukamshauri, tukasema sasa hapo umefika na hao wachawi wote wamefanya nini? Wameshindwa. Wewe cha msingi Wewe simama kanisa hapa kanisani, tunajua yote yatafanya nini? Yataisha. Tukarudi tena kwake kumwombea. Baba yake akaja. Akaja pale akafika akasema, nashukuru sana Bwana mmekuja, mimi nimependa tena kanisani nzuri hili, nitawalika hata mje kwa nyumbani kwangu huku. Huyo akamwambia, akasema, unaona hapo wameanza kujileta wenyewe. Wewe cha msingi kaza bidii. Kwa hiyo kilichomleta hapa cha msingi, alipofika hapa muujiza wake, hata kabla hujafika kutoka kule alishapata muujiza wake. Nafikiri alikuwa anamshukuru Mungu tu kwa kuona amefanya nini? Amesimama.
Haleluya. Makofi na vigelegele. Sikilizeni. Joan amezungumza, Joan ametoka hapa, Mkenya amezungumza na naye amezungumza. Maombi ya kukanyaga ni hatari. Mkienda kanisa na nyumbani ni kukanyaga kanyaga. Mtu asikwambie kwamba unakanyaga mbona hatuoni kitu. Ni mambo ya imani haya. Matokeo wanayajua haya, wenye matatizo ndio wanajua matokeo. Sasa kila mwenye shida unamuona anasema unapokanyaga tunapasuka, tunaumia, wanalia tu. Hata ukiona jirani yako mchawi, ukisikia maombi ya kukanyaga. Nimefurahi mtu mmoja anasema jamani, maombi ya kukanyaga mwe mnaiweka huku tunapona, tunalala na hayo. Kila siku sisi tunakanyaga, usiku yakianza tunaamka wote. Na haya maombi yanafurahi jioni yanaweka kuanzia saa 6 huko saa 5 wanayasubiri mpaka yaishi ndio wanaenda kulala. Ukiwa una shida huwezi kuona thamani ya maombi haya. Lakini wenye shida wanajua uzuri wa maombi haya. Ukiwa una shida huwezi kuona umuhimu wa kuja kanisani kwenye maombezi. Ukiwa na shida, mwenye shida ndio anajua faida za kupata mahali pa kuombewa. Amina. Kwa hiyo mwenye shida atatukana, aliye na shida atakuona wa thamani. Ndio maisha yako hivyo siku. Usije ukasema lazima asina shida naye aelewe. Mwache tena, anachozungumza ni size yake kwa sababu hajamkuta. Wewe baki naye kwako. Iko siku yakimkuta atakuelewa. Mwenye masikio ndio. Jina lako nani? Wewe tayari?
Shalom.
Sijakuombea. Si tayari? Huyu Baba, katika jina la Yesu, manyoka yanayong'ata watu hawa yashindwe. Nyoka tunazirudisha kwa wale anayezituma. Huyu ziwachome na kuwaumiza wao. Tunarudisha makombola haya katika jina la Yesu. Uzima uwe wa kwenu, nyoka zihame.
Yame.
Zungumza.